Huyo mwanamke yumbo kweli huyu? Hivyo huyo mwanamke ana nini huyo jameni? Yaani shamwambia wewe unatorea nyumbani, unatorea nyumbani. Siku hata moja. Yaani kila siku ni mwendo, kila siku ni mwendo, kila siku mwendo, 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 mwendo. Sasa ameenda wapi sasa? Sasa atanitambua leo. Yaani leo ni kipigo cha, yaani tokea amezaliwa hajawahi kupigwa kipigo hicho. Kwanza yani anafika tu hapa, chukua kilicho chako kwenu. Sitaki maelezo. Yaani sitataka maelezo yoyote katika hiyo nchi. Katika hiyo nchi sitaki kabisa maelezo hayo. Kisha nidharau sana, ukishanidharau, kisha nidharau sana. Anajitokea, tunakwenda, anatoka kwenda, anatoka kwenda. Yaani afikirie mimi ni mume wake ambaye sasa atanikuta. Nasema hivi, yaani akifika tu tap, chukua kilicho chako kwenu. Nimemtoa huko nani huko Suma Buhigwe huko hana mbele wala nyuma. Lakini anafika mjini hapa najiona yeye ndo wa mjini, yeye ndio kila kitu. Sasa anasema hivi akifika hapa, mama Njelekela, chukua kila kitu kwenu. Sitotaka tena dharau mimi. Nasema sitotaka dharau. Dharau zimezidi. Subiri nimpigie simu hapa. Atanijua ni nani. Unaona? Simu inaita tu. Unaona simu, unaona simu yenyewe inaita. Pokea simu mwenyewe. Eh bana, pokea simu mwenyewe. Au pokei? Angoja, haupokei. Sawa. Ngoja, kata tena, piga tena. Unaona? Hapokei simu. Ehe. Nataka kujua kati ya mimi na wewe nani ni mwanaume humu ndani? Nakuuliza, kati ya mimi na wewe nani mwanaume ndani hapa?
Hata sijakaa jamani.
Ndio. Jibu swali, jibu swali. Jibu swali. Kati ya mimi na wewe nani unaona dharau? Mimi naongea unatembea, unaona dharau? Ah, jamani majirani, unaona dharau? Unaona dharau?
Wewe
Mimi naongea wewe unaniletea dharau mimi. Unaleta dharau mimi.
si usubiri sasa uone jamani.
Aba ase mimi nafika hapa haupo. Na kuona ulikuwa nisubiri nione nini?
Mume wangu nilikuwa Royal Oven ndo nilipotokea jamani.
Takubamata kofi wewe. Eh? Ni nani huyu? Huyo royo ni nani?
Ngoja ndo utajua ni nani.
Ah, ngoja nataka nifahamu huyo royo oven ni nani? Unaona dharau? Jamani wanawake wa sasa hivi, Mungu nionee huruma nisije nikapeleka mtu mbinguni mimi. Hata kwenda mbinguni huyu. Hata kwenda mbinguni huyu. Anataka kwenda mbinguni. Mbinguni. Umetoa wapi mke wangu?
Nitukane.
Usilete ujinga, bado nina hasira, bado nina hasira. Bado nina hasira.
Basi nilikuwa Royal Oven mume wangu.
Nimekuuliza kwanza huyo roho huyo oven ni nani huyu? Ni nani?
Huyu hapa Royal Oven.
Usinitie majaribuni wewe.
Mume wangu.
Ai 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 ai. Sema huyo oven ni nani?
Royal Oven ni wauzaji wa vitafuno kama hivi, mikate, keki, yani bidhaa mbalimbali mume wangu. Sasa wewe sijui ulikuwa unahisi nimeenda wapi?
Nenda kununua royo.
Nilikuwa nimeenda kununua Royal Oven.
Wazuri hao jamaa. Unapatikana wapi mke wangu?
Wanapatikana mjini. Unaona pale tulipoendaga ukumbini Mwanza Hoteli. Ukiwa Mwanza Hoteli, yani ukifika pale Mwanza Hoteli, ukisimama tu hivi unaiona ile pale Equity Bank hapa hivi.
Ah. Sasa mimi nimekuja na poka nikose sijajua. Vitu vitamu hivi kabisa ndugu yangu. Ah.
Huwa unauliza
Kwa hiyo pale mpaka sasa hivi inapatikana.
nini?
Mpaka sasa hivi inapatikana nani?
Masaa 24
Kwa hata kesho nenda tu. Wewe ukijisikia kwenda nenda tu, wala mimi itakuwa siku. Yaani nenda tu.
muda wote.
Nenda muda wote.
Haya. Mume wangu, leta hiyo, leta hiyo.
Nimefoka hapa. Ah, ngoja basi.
Uchukue sambusa. Na sambusa zinapatikana pale mume wangu.
Ukisikia nimefoka sasa mimi. Niite chatu. Ah.
Unafoka.
Bwana we. Aha. Royal Oven, ndo Royal Oven.
Royal Oven inaitwa.
Wewe kesho hata ukitaka nenda, hata wiki nenda tu.
Wewe unadhani ni mbali basi?
Kila siku nenda.
Kila siku.
Wewe nenda hata kila siku.
Alafu wewe na pale out wanatoa. Yaani ukifika pale mume wangu ukinitoa out, kuna kuku makange. Kila kitu kinapatikana.